Hello, inawezekana ni kwa muda mrefu umekuwa ukijiuliza ni biashara gani ambayo unaweza kuifanya kwa muda wako wa ziada ikakuingizia kipato ambacho kitakupa uhuru wa muda, lakini pia kitakufanya wewe uweze kufurahia maisha pamoja na familia yako pasipo kupata majibu. Leo hii naenda kukuonesha mfumo wa biashara ambao unaweza kuutumia ukajenga biashara itakayokuwezesha wewe kupata uhuru wa muda na kipato na hivyo kufurahia maisha pamoja na familia yako na watu uwapendao. Kwa kawaida tumezoea kwamba watu wengi wanategemea kipato kimoja kama mshahara, lakini kila siku unakuta gharama za maisha zinaongezeka, mahitaji yanaongezeka, ila kipato kiko pale pale. Kama tunavyoona kwenye picha hapa, inatuonesha kwamba kipato cha huyu mtu kiko vile vile hakiongezeki, lakini mahitaji yake yanaongezeka kila siku, kama vile mafuta, chakula, kodi, gharama za matibabu, lakini mshahara uko pale pale na kumfanya huyu mtu aweze kuishi maisha ambayo sio ya furaha na manunguniko, mawazo wakati wote. Lakini picha yetu hapa pia inatuonesha toroli linawakilisha kipato na mzigo ulio juu ya toroli unawakilisha mahitaji. Tunaona mzigo ni mkubwa sana kuliko toroli. Ina maana kipato ni kidogo, mahitaji ni makubwa, na hivyo kupelekea huyu mtu kulemewa na maisha na mzigo mkubwa alio nao. Mmoja wa wafanyabiashara mkubwa sana duniani, Robert Kiyosaki, na anayemiliki kampuni ya Rich Dad Poor Dad, alielezea njia nne ambazo watu wanaweza kuzitumia na kuweza kujiingizia kipato, na mfumo huu unaitwa Cash Flow Quadrant. Cash Flow Quadrant ina pande mbili, kuna upande wa kushoto na kuna upande wa kulia. Upande wa kushoto unawakilishwa na E pamoja na S, kwa maana ya E employee, mwajiliwa, na S small business owner, aliyejiajiri. Mwajiliwa anaingiza kipato kupitia mshahara anaopata mwisho wa mwezi. Hapa huyu mwajiliwa ana job security. Lakini changamoto ni kwamba unakuta mshahara hauongezeki kwa muda mrefu, japokuwa mahitaji yanaongezeka kila siku. Lakini pia mwajiriwa huyu anaweza akakosa uhuru wa muda kutokana na kazi ambazo anakuwa anazifanya. Kwa mtu aliyejiajiri ana uhuru wa muda na kipato kwa sababu ana uwezo wa kufunga biashara yake akaenda mahali ambako anatamani kwenda, lakini pia anaweza kuingiza pesa kila siku kulingana na biashara anayoifanya. Lakini changamoto iliyoko mahali hapa ni kwamba huyu mmiliki wa biashara ndogo akiugua au akipata dharura ni ngumu yeye kuendelea kuingiza kile kipato, kwa sababu mara nyingi wamiliki wa biashara ndogo wanaamini kwamba wao wakifanya biashara au wakiwa kwenye ile biashara yao ndio wanaweza kuifanya kwa ubora zaidi kuliko wakiwa wamemwajiri mtu, na hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa upande wa kulia tuna BI. B inamaanisha business, I inamaanisha investors. Business kwa maana kwamba ni mmiliki wa biashara. Hawa wanamiliki mfumo wa biashara unaowawezesha kuingiza pesa hata kama wao hawapo kwenye hiyo biashara yao. Na hapa kunakuwa kuna wamiliki wa kampuni ambao wana wafanyakazi kuanzia 500. Watu hawa wanatumia vitu vinavyoitwa other people time na other people money. Other people time kwa maana kwamba muda wa watu wengine, anaajiri mtu ambaye atafanya kazi kuweza kumtimizia ndoto zake, lakini pia anatumia other people money kwa maana kwamba ana uwezo wa kukopa pesa benki na kuweza kuendelea kuikuza biashara yake hata kama yeye hayupo. Huyu mtu ana uhuru wa muda pamoja na kipato. Kwa I ni mwekezaji, investors. Hawa mara nyingi wana kitu kinaitwa interest, hisa. Yaani mtu anawekeza milioni 1 akiwa na matarajio kwamba baada ya miezi 6 nitakuwa nimeingiza milioni 2, au nawekeza milioni 5 baada ya mwaka mmoja nitakuwa na milioni 10. Kwa mfano Warren Buffett, mmiliki wa kampuni ya Berkshire, ni investors. Kuna watu wana invest kwenye real estate na gold, wana invest kwenye oil, mafuta pamoja na vitu vingine. Njia zote nne ni nzuri za kuweza kukuingizia kipato ukiweza kuzitumia, Lakini kutokana na ushauri wa mfanyabiashara mkubwa Robert Kiyosaki, lakini na Donald Trump ambaye anafanya real estate, walishauri kwenye kitabu chao kinachoitwa Why We Want You to Be Rich, ili mtu uweze kufikia uhuru wa kipato na maisha ambayo ni bora zaidi, ni muhimu kujenga biashara au kumiliki biashara na kuwa muwekezaji. Nini ufanye? Tambua ndoto yako. Tambua ndoto ulizokuwa nazo, maisha unayotamani kuishi, nyumba, gari au kipato unachotamani kuwa nacho. Hebu chukulia mfano pesa isingekuwa tatizo, ni vitu gani ambavyo vingebadilika kwenye maisha yako? Pengine gari ambalo ungekuwa nalo, gari kali, nyumba nzuri, shule ambayo watoto wako wangesoma, ungesafiri nchi gani, na maisha yako kwa ujumla yangekuwa vipi? Suluhisho ni kumiliki biashara yako. Kuna mfumo wa biashara uliozoeleka na changamoto zake. Mfumo wa biashara uliozoeleka ni kwamba bidhaa inatengenezwa kiwandani, ikitoka kiwandani inamfikia agenti mkubwa, inaenda kwa duka la jumla, inaenda kwa duka la rejareja hadi kumfikia mtumiaji. Lakini pia mfumo huu uliozoeleka unahitaji pesa kwa ajili ya kufanya matangazo ili watumiaji waweze kutambua bidhaa gani ipo sokoni, lakini pia wafanyabiashara wa duka za rejareja na jumla pia waweze kutambua kwamba kuna bidhaa gani ipo duniani au ipo mtaani. Changamoto za mfumo wa biashara uliozoeleka. Habari mbaya, kuanzisha biashara yako mwenyewe kutokea chini ina changamoto nyingi sana. Kama vile utahitaji kuwa na kodi ya pango, utahitaji wafanyakazi kama biashara yako ni kubwa kidogo, lakini pia utahitaji mtaji mkubwa, unahitaji ujuzi, unahitaji leseni na kodi. Lazima hivi vitu vyote uwe navyo. Sasa kama ndio unaanza, inaweza ikakugharimu na kukufanya ushindwe kuanza biashara kwa wakati. Ndo maana biashara nyingi hufa baada ya muda mchache kuanzishwa. Kwa utafiti uliofanywa na mfanyabiashara mkubwa Robert Kiyosaki pamoja na Donald Trump kwenye kitabu chao cha Why We Want You to Be Rich, wanasema biashara nyingi zinakufa ndani ya miaka 3 baada ya kuanzishwa. Hapa kuna mfumo mpya wa biashara. Mfumo mpya wa biashara hauhitaji ajenti mkubwa, hauhitaji duka la jumla, duka la rejareja wala matangazo, kwa sababu biashara inatoka moja kwa moja kiwandani na kuweza kumfikia mtumiaji. Sababu ya mfumo mpya wa biashara, namna utakavyotimiza malengo yako. Namba 1, mtaji mdogo wa kuanza nao. Mafunzo na ujuzi wa kuendesha biashara yanatolewa. Hauhitaji kuwa na wafanyakazi wengi, huhitaji pango la kufanyia biashara, huhitaji leseni, kodi inalipwa na kampuni, unaifanya kokote ulipo, hata nyumbani. Kuna kampuni nyingi sana ambazo zinatumia mfumo huu wa biashara kwenye karne hii ya 21 tuliyopo. Na mojawapo ya kampuni ambayo inatumia mfumo huu wa biashara ni Fukang Healthcare. Fukang Healthcare ni kampuni ya Kichina ambayo inafanya tafiti, utengenezaji na usambazaji wa tiba lishe duniani zenye uwezo wa kukinga na kutibu changamoto mbalimbali za kiafya kama presha, kisukari, tezi dume, bawasiri, unene na vitambi, matatizo ya uzazi kwa wanawake pamoja na wanaume. Bidhaa zinazotengenezwa na Fukang zimethibitishwa na mamlaka mbalimbali duniani zinazothibitisha ubora wa bidhaa. Pia Fukang inamiliki hati miliki ya teknolojia inayotumika kutengeneza bidhaa zake kama vile Good Manufacturing Production, lakini pia kuna ISO, PICS, FDA pamoja na vibali vingine. Na huu hapa ndio namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi. Kunakuwa kuna msambazaji kiongozi. Msambazaji kiongozi atawapa taarifa ndugu, jamaa, marafiki Na watu wanaomzunguka kuhusu bidhaa na fursa ya biashara. Watakaohitaji fursa watajiunga kufanya biashara, ambao hawatohitaji watakuwa wateja wake na kuwauzia bidhaa. Kampuni itamlipa kwa bidhaa zitakazouzika na mtandao wake na atakazonunua mteja wake. Hiyo ndio namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi, na maana kunakuwa kuna msambazaji kiongozi. Msambazaji kiongozi atawashirikisha watu fursa ya biashara kuhusiana na upande wa uchumi na upande wa bidhaa. Kwa atakayetaka kutumia bidhaa atatumia tu bidhaa na atakuwa mteja wake huyu msambazaji kiongozi, lakini atakayehitaji kujiunga na yeye kuwa msambazaji atapata fursa ya kuweza kuwa msambazaji na kuwatangazia watu wengine. Kwa bidhaa itatoka kiwandani itamfikia msambazaji kiongozi, ikitoka kwa msambazaji kiongozi itamfikia mteja. Unatumiaje muda wako wa ziada? Watu wengi muda wao wa ziada hutumia kuangalia filamu, movie, kustarehe kama vile kwenda baa, kunywa pombe, kwenye mpira, wanaoenda kusalimia ndugu na jamaa, wanaoenda kuangalia site zao. Kila mtu ana namna ambavyo anautumia muda wake wa ziada, na namna ambavyo unautumia muda wako wa ziada ndio itakavyoamua umbali na mafanikio ambayo utaweza kuyapata kwenye maisha yako. Changamoto zinazotatuliwa na bidhaa za Fukang Healthcare, kama tulivyoona, kampuni inahusika na uzalishaji wa virutubisho lishe mbalimbali. Kwa hizi ni changamoto mbalimbali ambazo zinatatuliwa na bidhaa zinazozalishwa na kampuni ya Fukang Healthcare. Kuna fangasi sugu, UTI, matatizo ya uzazi, nguvu za kiume, upungufu wa nguvu za kiume, kuna matatizo ya ngozi, chunusi zisizopona, kuna matatizo ya meno, yani afya ya kinywa kwa ujumla kama fizi zinatoa damu, harufu mbaya kinywani, kupata vidonda kwenye ulimi na mdomoni, lakini pia watoto wasiopenda kula, kuna vidonda vya tumbo, matatizo ya mifupa na maungio. Kwa hiyo bidhaa hizi zinatatua hizo changamoto zote. Wanaohitaji hizi bidhaa, unaweza ukajiuliza, sasa nitamuuzia nani au ni nani anayezihitaji hizi bidhaa? Kuna ndugu, inawezekana una ndugu wana matatizo mbalimbali ya kiafya. Jamii nzima pia inahitaji hizi bidhaa kwa sababu ni virutubisho lishe, anaweza kutumia mtu yoyote kwa ajili ya kujikinga asipate na maradhi, lakini pia anaweza kutumia yule mtu ambaye tayari ameshapatwa na magonjwa kwa ajili ya kutibu, majirani, marafiki. Kwa hiyo watu wote waliokuzunguka wewe wanahitaji hizi bidhaa. Jaribu kufikiria rafiki uliokuwa nao, ndugu, majirani na jamii inayokuzunguka. Wangapi wana changamoto za kiafya zinazotatuliwa na bidhaa hizi? Pia utafundishwa kutumia mitandao ya kijamii kuwafikia wahitaji wengi zaidi. Ni njia rahisi sana ambayo itakuwezesha wewe kufanya biashara kwa urahisi, kwa sababu sasa hivi dunia iko wazi, teknolojia imekuwa. Kwa hiyo utajua namna ya kutumia Facebook, Instagram, TikTok na kuweza kufanya biashara kwa ubora na kufanikiwa kwa muda mfupi. Kama ilikuwa inahitaji kukuchukua wewe miaka 5 kufanikiwa, unaweza ndani ya mwaka mmoja, miwili, mitatu ukatimiza ndoto zako na malengo yako makubwa uliyokuwa nayo, ukastaafu ukiwa kijana na ukiwa tajiri. Unajua kwa nini Fukang imeamua kujikita kwenye tasnia ya afya? Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini Fukang imeamua kujikita kwenye tasnia ya afya. Kwa takwimu zilizofanywa na jumla ya mapato yatokanayo na tasnia ya afya, takwimu zinaonyesha kwamba dola 4.4 trilioni kwa mwaka 2020 zimeingizwa kutokana na tasnia ya afya, dola trilioni 4.4 kwa upande wa afya. Na hapa tunaona vitu vikubwa sana ambavyo vinakuwa vipo kwa upande wa afya. Kuna urembo na Utunzaji wa kibinafsi, tunasema ni personal care and beauty, watu wanapenda urembo. Kuna lishe na kupungua uzito, kuna utimamu wa kimwili, utalii kwa ajili ya utimamu wa kimwili, dawa za jadi na za ziada. Kwa hiyo ni mambo mengi, lakini hapa tunaona takwimu jinsi zinavyoonyesha kwamba ni zaidi ya pesa kubwa sana ambayo inaingizwa kutokana na bidhaa za afya au tasnia ya afya. Hapa tunaweza tukazijua takwimu za magonjwa yasiyoambukizwa Tanzania. Je, takwimu zinaonyesha vipi? Vifo. Magonjwa yasiyoambukizwa husababisha 38% ya vifo vyote kwa mwaka. 38% ya vifo nchini Tanzania inasababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa. Magonjwa yasiyoambukizwa ni kama vile presha, kisukari, matatizo ya moyo na kadhalika. Ambapo wanasema kwamba magonjwa ya moyo, mishipa na damu ni 17%, saratani au kansa ni 7%, kisukari 2%, magonjwa ya mfumo wa hewa 2% na 10% ni menginayo, kama ambavyo unaweza kuona kwamba hali siyo nzuri. Takwimu zinaonyeshwa kwamba idadi ya watoto wanaokumbwa na ugonjwa wa saratani duniani kila mwaka ni 400,000, na idadi ya watu wanaofariki kwa sababu ya saratani ya mfumo wa chakula kila mwaka ni 916,000. Idadi ya watu wanaofariki kwa sababu ya saratani ya matiti ni 685,000. Idadi ya watu wanaofariki kwa sababu ya saratani ya mapafu kila mwaka ni 1,800,000. Idadi ya watu wanaofariki kwa sababu ya saratani ya ini kila mwaka ni idadi ya watu waliokutwa na ugonjwa wa saratani kwa mwaka ni milioni 10 kwa ujumla wao. Kati ya mwaka 2000 mpaka mwaka 2016 kulikuwa na ongezeko la 5% la vifo vya mapema duniani vilivyosababishwa na kisukari kutokana na jarida mojawapo la Jamii Forum lililoelezea. Tunaona kwamba hypertension ni pressure ya kupanda, kwamba hii ni silent killer, yani inaua kimya kimya, pressure ya kupanda, kwamba kati ya wanaume wanne mmoja kati yao anakuwa na pressure ya kupanda, na kati ya wanawake watano mmoja kati yao anakuwa na pressure ya kupanda, hypertension. Kwa hiyo bidhaa hizi zinasaidia uzazi kwa wanaume kwa ajili ya kuongeza ule uwezo, kuimarisha ule uwezo na kumfanya mwanaume aweze kuperform vizuri tendo la ndoa awapo na mke wake au mwanamke wake. Lakini pia kuna dawa ambayo inatumika kwa ajili ya homoni kuvurugika. Inawezekana umepata hormone imbalance, mvurugiko wa homoni, na hivyo kupelekea labda siku zako kutokukaa vizuri. Kwa hiyo ipo bidhaa kirutubisho ambacho kinasaidia kurekebisha kabisa na kurudisha mzunguko wako kuwa sawa sawia. Kuna kinga ya mwili, tunasema body immunity. Kinga ya mwili inaasiliwa na vitu mbalimbali kutokana na mfumo wa maisha. Kwa hiyo vipo virutubisho ambavyo vinasaidia kwa ajili ya kuimarisha kinga ya mwili na kuzidi kuulinda mwili na kufanya kuwa imara na bora zaidi. Kuna mfumo wa chakula. Kwenye mfumo wa chakula tunaona kwamba hii waga inapelekea vidonda vya tumbo au kitambi, pamoja na changamoto mbalimbali, kushindwa kuwa na mmeng'enyo mzuri wa chakula. Kwa hiyo ipo product ambayo inasaidia kuweza kuimarisha mfumo wa chakula na kufanya kuwa bora zaidi. Afya kwa watoto. Watoto nao pia wana bidhaa zao ambazo zinawasaidia kuwafanya kuwa na afya bora, afya imara na ambayo inawapa uwezo wa kukua vizuri na kufanya ubongo wao uweze kufanya kazi vizuri. Kuna bidhaa za usafi binafsi, Kama vile lavender soap ambayo inakuwezesha wewe kuwa na mng'ao, nuru, kuifanya ngozi yako ionekane vizuri na kuweza kufurahia muonekano wako. Kuna bidhaa za uzazi kwa wanawake. Mara nyingi unakuta wanawake wanasumbuliwa na matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, wanasumbuliwa na mirija zile fallopian tube kuziba na hivyo kushindwa kushika ujauzito kwa wakati pale wanapokuwa wanahitaji. Kwa ziko bidhaa ambazo zinawasaidia kwa ajili ya kuweza kuimarisha na kutengeneza kabisa mfumo wa uzazi wa mwanamke, mfumo wa damu, kuondoa matatizo ya presha na kuifanya damu iweze kuzunguka vizuri na kufika maeneo yote yale ya muhimu yanayohitajika mwilini. Viungo na mifupa, kuna watu wana changamoto za mifupa, kuna watu wanapata maumivu ya viungo. Kwa hiyo ziko bidhaa ambazo zinasaidia kwa habari ya kuimarisha viungo pamoja na mifupa. Lakini pia kuna product moja nzuri sana kwa ajili ya muonekano kama tunavyoona mahali hapa, kuifanya ngozi yako iwe na mvuto na muonekano mzuri kabisa, facial cream. Uzazi na kupambana na uzee. Ama kwa hakika ni kwamba inawezekana kabisa ukawa na uzee mwema, ukazeeka vizuri kwa kutumia virutubisho bora ambavyo vimetengenezwa na Fukang Healthcare kwa namna. Hizi hapa ni njia tano za kuingiza pesa na mfumo huu kupitia Fukang Healthcare. Njia namba 1 ni faida ya mauzo ya rejareja. Baada ya kuwa mwanachama wa Fukang utapata nafasi ya kununua bidhaa kwa bei ya mwanachama na kuuza kwa bei ya mteja na kupata faida ya rejareja. Mfano, dawa ya kutibu meno, bei ya mwanachama ni 13,000, bei ya mteja ni 18,000, faida ni sawasawa na shilingi 5,000. Ukiweza kuuza dawa za kutibu meno 10 kwa wiki, faida itakuwa ni 5,000 mara 10 ni sawa na 50,000 kwa wiki. Njia namba 2 ni bonus ya mauzo ya timu yako. Kampuni itakuwa inakulipa mshahara au bonus kila mwisho wa mwezi kama mwanachama kutokana na mauzo uliofanya wewe na timu yako ambayo ni 5% hadi 45. Mfano, upo cheo cha 5 kwenye kampuni utalipwa 30%. Kwa hiyo kama umefanya mauzo ya milioni 2 kwa mwezi, kampuni itakulipa hivi: mauzo uliofanya mara asilimia unazolipwa sawa sawa na bonus. Kwa mfano, milioni 2 mara 30 ni sawa sawa mara 30% ni sawa sawa na 600,000 kwa mwezi. Njia namba 3 ni bonus ya kutengeneza viongozi. Utakapofika cheo cha 5, kampuni itaanza kukulipa 8% ya kila mtu ambaye atafika kwenye cheo chako kama bonus ya uongozi. Na kumbuka, unapowasaidia watu wengi kupata wanachokitaka, wewe utapata unachokitaka. Njia namba 4 ni gawio la faida ya dunia nzima. Kampuni inagawa mpaka 5% ya faida yake dunia nzima kila mwezi kwa mwanachama ambao wamefika kwenye vyeo vya heshima. Ziko tuzo mbalimbali za Fukang ambazo zinatolewa kwa mtu yoyote na kwa wakati wowote ule ambapo mtu atafikia vigezo vya kuweza kupata tuzo hizo. Tuzo namba 1 ni laptop reward. Utakapofika cheo cha 6 kwenye kampuni utapata zawadi ya laptop yenye thamani ya shilingi 700,000 sawa na dola 300 za Kimarekani. Tuzo namba 2 ni safari. Utakapofika cheo cha 7, kampuni itakupa zawadi ya safari ya kwenda nje ya nchi kutalii bure wiki nzima na zaidi. Tuzo namba 3 ni tuzo za magari. Ukifika cheo cha 8, kampuni itakupa zawadi ya gari yenye thamani ya shilingi milioni 25 ambayo ni sawasawa na dola za Kimarekani shilingi 10,000, dola 10,000. Meli binafsi. Utakapofika cheo cha 3 meneja, kampuni itakuanzishia mfuko maalum ambapo itakuwa inakuwekea pesa kwa ajili ya zawadi ya meli ya kifahari. Tuzo namba 5 ni ndege binafsi.
Ni nyumba. Utakapofika cheo cha honorary chairman, kampuni itakujengea nyumba yenye thamani ya milioni 460 sehemu yoyote utakayopenda wewe. Faida zingine utazopata ni promotion za bidhaa, cash support, support ya mafunzo, seminar, material, faida za kufungua duka.